Naitwa Zena Athumani, ni afisa mwandamizi wa mawasiliano na elimu kwa umma wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania GBT. Tumeshiriki maonyesho ya 50 ya Sabasaba kwa madhumuni ya kutoa elimu kwa umma, kwa kuwa watu wengi wamekuwa wakiona michezo hii lakini hawana ufahamu wa kutosha kuhusiana na usimamizi wake na uendeshaji kwa ujumla. Lakini hii sio mara yetu ya kwanza, tuna zaidi ya miaka 10 tunashiriki maonyesho haya ya Sabasaba, na mwanzoni tulikuwa tukishiriki katika banda la Wizara ya Fedha kwa sababu Gaming Board of Tanzania ama GBT iko chini ya Wizara ya Fedha, jambo ambalo watu wengi hawajui. Wakisikia michezo wengi wanadhani kwamba tuko chini ya Wizara ya Michezo na Utamaduni, lakini Gaming Board ama GBT inafanya kazi chini ya Wizara ya Fedha kwa sababu kinachozunguka au kinachofanya kazi katika tasnia ya mchezo wa kubahatisha ni fedha, na hii sio michezo ile ya nguvu kama mpira ama michezo mingine. Hii ni michezo ambayo ni ya ujuzi ama skills. GBT ilianzishwa baada ya mabadiliko ya miundo ya makampuni ama mashirika ya serikali na serikali kujitoa katika kufanya biashara. Kabla ya kuwepo GBT ilikuwepo Bahati Nasibu ya Taifa ambaye alikuwa mwendeshaji na wakati huo huo anasimamia. Kwa hiyo ilipoonekana kwamba kunawezekana kukawa hakuna fairness ama usawa, ndipo GBT ilipoanzishwa akiwa ni msimamizi pekee wa michezo ya kubahatisha na ambaye hafanyi biashara. Kazi yetu kubwa ni kutoa leseni na kusimamia, kuhakikisha kwamba michezo hii inaendeshwa kwa mujibu wa sheria na taratibu zilizowekwa za nchi na haki zinapatikana. Lakini vile vile tunatoa elimu na kuilinda jamii kutokana na athari mbalimbali ambazo zinaweza zikatokea kutokana na uwepo wa michezo hii. Sasa hivi tuna makampuni yapatayo 63 yanayoendesha michezo mbalimbali ya kubahatisha, lakini kampuni moja inaweza ikawa na leseni zaidi ya moja. Kwa hiyo kunaweza kukuta kampuni moja ina kasino, labda ina michezo mingine kama ya slots kwa maana ya zile mashine na michezo ya kubashiri. Kwa hiyo lakini jumla ya makampuni ni 63 ambayo mpaka sasa hivi yamesajiliwa na GBT na kupewa leseni. Vile vile kuna bahati nasibu ya taifa katika hayo makampuni. Bahati nasibu ya taifa sasa hivi inaendeshwa na mwekezaji ambaye amepewa leseni na GBT, ama tuseme anaendesha kwa niaba ya serikali, kwa sababu bahati nasibu ya taifa ni mali ya serikali. Inatolewa leseni ama inakodishwa kwa mwekezaji ambaye anakuwa anaendesha, na huyo mwekezaji anaendesha kulingana na taratibu na sheria ambazo zimewekwa za kuendesha bahati nasibu ya taifa. Kwa hiyo bahati nasibu ya taifa ina tofauti kubwa sana na makampuni mengine ambayo yanaendesha aina zingine za michezo ya kubahatisha. Bahati nasibu ya taifa kwanza ni leseni ambayo ndio kubwa tunaiita, lakini inatolewa kwa mwekezaji mmoja tu na leseni yake ina kipindi cha miaka 8. Kwa hiyo lakini hizi makampuni mengine leseni zao ni za mwaka mmoja mmoja na wana renew pale ambapo wanataka kuendelea kufanya biashara. Lakini bahati nasibu ya taifa inatolewa kwa mwekezaji mmoja na ina leseni yake na kipindi cha miaka 8 kama nilivyosema, ni mpaka miaka 8 iishe ndo tuna uwezo wa kuwa na mwekezaji mwingine. Kimsingi bahati nasibu ya taifa ni mali ya serikali. Kwa hiyo hiyo kampuni ambayo inapewa kuendesha bahati nasibu ya taifa inakuwa inaendesha kwa niaba ya serikali na pia inakuwa inalipa mrahaba kwa kuwa inaendesha mali ya serikali. Kuna faida mbalimbali zitokanazo na kuwepo kwa michezo hii hapa nchini. Faida ya kwanza kabisa ni za kiuchumi, ambapo hizi kampuni zinalipa kodi na zinachangia katika maendeleo ya nchi yetu, lakini vile vile zinasaidia katika maendeleo ya michezo kwa sababu makampuni haya kuanzia ya sports betting yanalipa asilimia 25 ya mapato yao, ukiondoa mapato ambayo yameenda kwa washindi wanalipa asilimia 25.
Kwa hiyo katika ile asilimia 25, asilimia 5 inatakiwa kwenda Baraza la Michezo la Taifa ili kuendeleza michezo nchini, ikiwemo kujenga miundombinu mbalimbali, viwanja vya michezo. Lakini sawa sawa pia na Bahati Nasibu ya Taifa ambapo yenyewe inalipa asilimia 20 ya kodi, lakini katika hiyo asilimia 20 nusu yake ambayo ni asilimia 50 inatakiwa na yenyewe iende Baraza la Michezo la Taifa. Kwa Bahati Nasibu ya Taifa inawezekana kukawa na vipaumbele tofauti tofauti ambavyo hiyo kodi ama hicho kipato kinachotokana na Bahati Nasibu ya Taifa ikaelekezwa, lakini kwa sasa inaelekezwa kwenye michezo ya kubahatisha. Kuhusu swala la elimu, tumekuwa tunajitahidi kushirikiana na vyombo mbalimbali vya habari na tumekuwa tukijitahidi kutoa elimu kwa vijana, haswa vijana kwa sababu vijana ndio wengi ambao wanashiriki michezo. Tumekuwa tuna kampeni yetu ambayo inaitwa Makinika Kijana, Kubeti Sio Ajira, ambayo tumeiendesha kwa vijana ili kuongeza uelewa wao, wajue kwamba hii michezo ni burudani na sio chanzo cha mapato. Kwa hiyo burudani yoyote inatakiwa ifanyike kwa kiasi, inapozidi inaleta athari. Lakini vile vile kumekuwa kuna swala la ushiriki wa watoto. Kwa hiyo kwa sababu tuna wadau tofauti tofauti, tunawaomba wadau wote kwa ujumla waweze kushiriki katika kuhakikisha kwamba tunawalinda watoto wetu, na sisi kama msimamizi wa kuwalinda watoto wetu. Kwa hiyo tumeendesha kampeni ya Mlinde Mtoto ambayo inampa wajibu kila mdau katika michezo ya kubahatisha aweze kumlinda mtoto. Lakini vile vile tumekuwa na vipeperushi tofauti vya kuelezea vijana kuhusiana na masuala ya uraibu ambayo kinaitwa Cheza kwa Busara, ambacho kinamtaka mchezaji awe na limits katika kucheza kwake na pia ushiriki wake uwe ni wa kiasi, na asitumie michezo hii kama chanzo cha mapato, na aelewe kwamba anapoanza kuathirika dalili gani, hata yeye mwenyewe binafsi akijiona kwamba nina dalili hizi, ajue kwamba sasa nimeathirika na michezo hii ya kubahatisha. Kuhusiana na dalili ambazo mtu anaweza akajijua kwamba mimi nimeanza kuathirika ama sichezi michezo ya kubahatisha kama starehe, sasa nimetengeneza tunaita dependence ama utegemezi. Mojawapo kabisa ni kama unaona kwamba kila wakati yani unajisikia kwenda kucheza, yani wewe ukikaa bila kucheza usikii amani, ujue umeshaanza kuathirika. Lakini pale ambapo hata kama huna pesa unatamani kukopa au unakopa ili kwenda kucheza, basi ujue wewe umeanza kuathirika, lakini bado hujaelewa dhana nzima ya michezo ya kubahatisha kwamba sio chanzo cha mapato. Kwa hiyo kinachotakikana ni kwamba kama unacheza ushiriki kwa kiasi, lakini vile vile unashiriki kwa kipato cha ziada. Ziada ndogo ndogo ndio ambayo unaipeleka huko. Lakini kama una wajibu wa msingi ama majukumu ya msingi ambayo hujayatekeleza, basi usiache kuyatekeleza hayo majukumu ya msingi ukitegemea kwamba utawekeza kwenye mchezo wa kubahatisha na huko itakulipa ili wewe uweze kwenda kutimiza majukumu yako ya msingi. Hivyo sivyo inavyotakikana. Lakini vile vile huyo kijana, wale ambao labda wanadhani kwamba wana mashaka, wanaweza wakaja ofisini kwetu tukawasaidia. Kuna namna mbili ambazo tunawasaidia watu ambao wana dalili za kuathirika na michezo ya kubahatisha. Ya kwanza kabisa tunaita self exclusion, ambayo mtu mwenyewe ukijigundua kwamba mimi na dalili za uraibu au wa kuathirika na michezo hii, wewe mwenyewe unaweza kusema kwamba mimi naandika barua najitoa. Lakini tunafanya monitoring ya wachezaji. Yule mchezaji ambaye anaonekana kwamba anacheza sana kupitiliza, anaweza akawa compelled exclusion, kwa maana ya kutolewa kwa lazima, akaandikiwa na akazuiwa kushiriki. Lakini wakati huo tukampa elimu kwamba anaposhiriki ashiriki kwa kiasi, kwa sababu kitu chochote kikizidi kina madhara. Kwa vijana au kwa jamii tunatumia njia mbalimbali kuwaelimisha. Kuna mainstream media au vyombo vya habari kama hivi ambavyo tunaongea navyo. Tuna matangazo tofauti tofauti ambayo yanaruka hata sasa hivi. Kuna matangazo yanaruka kuhusiana na issue za michezo ya kubahatisha. Lakini tunatumia social media zetu, kuna website ya Gaming Board, ukiingia pia utaweza kupata elimu. Though sio watu wengi wanaoingia kwenye website. Kwa hiyo kwenye social media tunakwenda kwenye vyombo vya habari vikubwa kama magazeti, TV, redio, kote tunatumia ili kuweza kuwafikia watu. Na tunapata feedback kutoka kwa watu, wanatupigia, wenye maswali wanauliza na tunawajibu na tunawaelekeza. Kuhusiana na usimamizi wa madubwi, Ama slots. Sisi jina la kitaalamu ni slots. Haya madubwi limepewa tu huko mtaani kutokana na jamii yenyewe ili iweze kuyatambua kirahisi. Slots zinatakiwa zote ziwe zimesajiliwa, na kama kuna slots na zina sehemu maalum za kuwekwa ambazo ni kwenye maduka yake maalum ambayo tunaita slot shop ama kwenye bar. Lakini ukikuta slot ambayo imekaa gengeni ama imewekwa saluni ama tu kwenye nyumba ya mtu, ujue hiyo ni illegal. Na kwa sasa hivi kwa sababu Gaming Board hatuna ule uwezo wa kufikia kila kijiji kila mahali, tunashirikiana na TAMISEMI ambapo tumeingia mkataba ambao wa kushirikiana katika usimamizi wa uendeshaji wa hizi mashine. Kwa hiyo katika wao TAMISEMI katika zile taratibu zao na usimamizi na kaguzi zao, pia slot machines zitaingia ndani yake. Kwa hiyo watakuwa wanaangalia. Tumefanya awareness kwao ili waweze kujua ni maeneo gani ambayo hizi mashine zinatakiwa ziwepo kisheria, ili wao wanapokuwa katika kaguzi zao waweze kutambua zile ambazo zipo kihalali na kisheria na zile ambazo zinafanyika kinyume na utaratibu ama kinyume cha sheria.
Habari, kwa majina ninaitwa Good Chance Hudson Alexi, ni afisa leseni kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Kwa mwaka huu huo wa fedha tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 260 za Kitanzania, na makusanyo haya yamefanyika kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania kushirikiana na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Makusanyo haya yamefanikiwa kutokana na ukaguzi na upekuzi uliofanyika na maafisa wa serikali kutoka taasisi hizi mbili na kufanikisha makusanyo hayo kwa mwaka wa fedha 2024 2025.